Uzinduzi mkubwa wa kituo cha Yara Knowledge Center katika kata hii ya Ilula hapa Farm for the Future, na kutana na mhusika mmoja hapo, anaonekana anatoka SeedCo Tanzania na lakini natamani kuzungumza naye mambo mawili matatu hasa kuhusiana na uzinduzi huu. Habari za saizi bro?
Salama salama, habari za wewe?
Njema kabisa. Mimi naitwa Mesha Kilongo, natoka Melo Super Media Safari. Tufahamu majina yako na nafasi yako hapa.
Kwa majina mimi naitwa Noeli Sarengi Laiza, ni afisa mauzo ama tunasema ni sales and agronomist wa SeedCo hapa Iringa.
Ndio, tupo hapa Farm for the Future. Tunaambiwa kwamba kuna uzinduzi mkubwa kabisa. Hebu tueleze kwa kifupi sana ni tukio gani na kitu gani kinaendelea hapa?
Nashukuru sana. Leo tutakuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa kituo cha mafunzo Yara. Kituo cha mafunzo cha Yara ni kituo ambacho kina partner wakuu watatu. Partner wa kwanza ni Yara mwenyewe, partner wa pili ni Farm for the Future na partner wa tatu ni SeedCo. Kwa hiyo leo tunazindua rasmi kituo cha mafunzo ambacho SeedCo imewekeza kwa upande wa mbegu, Yara wamewekeza kwa upande wa mbolea. Na mwisho wa siku, lengo letu kama SeedCo tuna kipengele cha mafunzo. Tunatumia senta hii ya mafunzo ama kituo hiki cha mafunzo kuhakikisha kwamba wakulima kutoka viunga vyote vya Ilula, kutoka maeneo yote ya Iringa watapata nafasi ya kujifunza kwa macho yao na kwa wakati wao kuona mbegu mbalimbali za kampuni ya SeedCo. Tumeshapanda kwenye vipando vyetu mbalimbali, lakini pia watakuwa na uwezo wa kuiona mbegu moja kwa moja. Lakini mwisho wa siku lengo la tukio hili ni kutengeneza uelewa kwa wakulima juu ya mbegu mbalimbali za kampuni ya SeedCo, lakini pia mbolea nzuri kabisa kutoka kampuni ya Yara ambao mwisho wa siku inampatia mkulima kupata tija pale anapowekeza shilingi yake katika eneo la ekari yake.
Maanake ni kwamba SeedCo mnatoa mbegu, Yara wanatoa mbolea na Farm for the Future wanatoa shamba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata elimu lakini anapata mafanikio yake.
Ndio. Kwa hiyo SeedCo anafanya upande wa mbegu, Yara anafanya upande wa mbolea, lakini Farm for the Future kama co-host, yeye anachokifanya na tukusanisha pamoja. Anatupa shamba, tunalilima na mwisho wa siku wakulima wote wanapata ile elimu inayostahili. Unaweza kaona sisi tumeweka baadhi ya bidhaa zetu hapa za SeedCo. Hizi ni mbegu ambazo tayari zipo sokoni. Mkulima yeyote atakayekuwa anahitaji kupata huduma hii anapata moja kwa moja kupata mbegu kutoka kampuni ya SeedCo. Ziko hapa tayari kwa ajili ya kuuzwa. Lakini lengo letu ni kwamba tutoe basi elimu kwa wakulima ili wanapotakiwa kuanza wanaanzaje, wanaihudumiaje shamba na mwisho wa siku inafika hatua ya mavuno. Lakini bahati nzuri wakulima pia watapata nafasi nzuri ya kujua namna ya kuzalisha mbegu kutoka kampuni ya SeedCo. Ukiangalia upande wote wa Farm for the Future ni shamba ambalo kampuni ya SeedCo imewekeza na Farm for the Future kwa ajili ya kuzalisha mbegu. Kwa hiyo mbegu za Simba unazoziona hapa, Simba zote hizi zinazalishwa hapa Farm for the Future. Na SeedCo ndio tumempa contract au ndio tumempa uwakala Farm for the Future tuzalishie mbegu zetu. Kwa hiyo unapata mambo mawili kwa wakati mmoja. Unapata mafunzo, lakini pale unapenda kushuhudia, unaenda kushuhudia kabisa namna tunavyozalisha mbegu, ndugu mkulima.
Leo kuna ugeni unatakiwa tarajiwa kuwepo hapa. Unaweza ukatuelezea kwa kifupi sana?
Ndiyo, tuna wageni wakuu, kuna mgeni wa heshima na kuna mgeni rasmi wa sherehe hii. Mgeni wa heshima ni balozi wa Norway. Atatokea ambaye ndio atakayekuja kuwa mgeni wa heshima eneo hili. Lakini mkuu wa mkoa ndio mgeni rasmi wa eneo hili. Atakuja kuwepo hapa, atakuwepo mkuu wa wilaya, atakuwepo rasi, atakuwepo dasi, lakini pia atakuwepo wataalamu wengi kutoka SeedCo pia na Yara, kwa maana madirect ma MD wa Yara, ma MD wa SeedCo na wataalamu wengi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo mkulima anapata ile cream inayotakiwa kwenye mafunzo, atapata ile uhalisia unaotakiwa kwenye mafunzo. Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Asante sana.
Haya.